Ilikuwa furaha isiyo na kifani kwa wenyeji wa Wayu-Dabba katika kaunti ya Tana River baada ya kupokea hati miliki ya kipande chao cha ardhi ya jamii waliosubiri kwa muda wa zaidi ya muongo mmoja. Hii ni hati miliki ya kwanza katika ukanda wa Pwani na ya pili kutolewa chini ya sheria ya ardhi ya jamii ya kutatua dhuluma za jadi za ardhi katika eneo hilo. Gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana amesema hatua hii sasa itaipa jamii hiyo uhuru wa kutumia ardhi yao ipasavyo na kupunguza migogoro ya mashamba.
Imetuchukua miaka hiyo yote, miaka 11 kuweza kupata hii title moja. Si kwamba hakuna applications zingine ziko, na kuna land use plans 14 ambazo ziko kwa assembly hazijapitishwa hizo. Hata zile za KISIP zilichukua muda kuweza kutake off, Bura, Hola, Garseni, kwa sababu changamoto kubwa ni mivutano ya hawa watu unaona hapa karibu na mimi hawa. Hawa watu wa Tana River hawa wana mivutano ya kikabila.
So kazi yetu kubwa ni kuhakikisha ardhi imeweza kusimamiwa kwa njia inayostahiki na pia kwa njia ambazo ni endelevu. Muhimu ni kuwa kwa Wayu itakuwa ni faida kwa njia moja, kwa sababu watu challenge kubwa sana ya upande wa kuweza kuzalisha ni ardhi na umilikaji wa ardhi.
Kabla pata title deed ilikuwa changamoto yetu ya kwanza, watu wa Northeastern inaingia na nguvu, kilashi vita, watu na uwana, akiulizwa kwani hii ardhi ni yako? Kwani hii ardhi ni yako? Wewe iko na karatasi gani? Wewe iko na kibali gani? Ilikuwa iko na changamoto, watu na uwana kama mbusi, na watu ilikuwa iko kilashi mingi sana watu.